Let's start with the head coach, Nabi. How good is your team prepared for the game tomorrow against Marumo Gallants?
D'abord, je souhaite le bienvenu à tous.
Maandalizi yetu inaenda kama tulivyopanga. Kwanza tulianza na kujiandaa, wachezaji wamejiandaa kikamilifu. Pia kusoma timu pinzani ambao tutakaocheza nao, namna yao ya uchezaji. Kwa kweli mambo yanaenda sawa, wachezaji wako tayari kupambana na wana hiyo hari kabisa ya kutaka kucheza na hiyo timu.
Kocha Nabi, kesho mnaenda kwenye mechi ngumu zaidi na kama Yanga ambao mnawakilisha Tanzania. Marumo Gallants wamekuwa bora sana kwenye michuano ya CAF tofauti na kwenye ligi. Tahadhari zipi ambazo umezichukua kuhakikisha kabisa kesho ushindi unabaki katika ardhi ya Tanzania?
Kwanza niwapongeze Marumo, ni timu nzuri, ijapokuwa kwenye ligi yao hawafanye vizuri, lakini kwenye haya mashindano wanafanya vizuri. Na pia katika mechi zote ambazo walicheza walipata magoli na wamekuja wametoa timu kubwa ambao ni Pyramid kwenye haya mashindano. So ina maana sio timu ya kubeza, ni timu kubwa ambayo inabidi kucheza nao kimakini na kuwa makini unapokutana nao. Sio kusema kama sababu kwenye ligi yao wako nafasi sijui ya ngapi ndio inaweza ikasababisha kusema kama ni timu ya kawaida. Sio timu ya kawaida, ni timu nzuri na tunajiandaa kutokana na jinsi ubora wa hiyo timu ilivyo. Mechi ambayo tunaenda kukutana nayo ni mechi ngumu, sababu ni timu bora, ndio maana wamefika kwenye nusu fainali. Wasingekuwa bora wasingefika kwenye nusu fainali. Sio timu ya kubeza, sababu mara nyingi huwa mashabiki wao wanaona sababu tunacheza nyumbani, ina maana wale kuwafunga ni rahisi. Kwa nini wale wapate goli, au kwa nini nyinyi msipate magoli mengi, au kwa nini mdraw? Mechi hii ambayo tunaenda kucheza ambayo ina mikondo miwili, kuna ugenini na nyumbani. Haiwezi kaisha kwa mkondo mmoja, lazima mikondo yote miwili. Ni mechi ambayo inabidi kutumia umakini zaidi, sababu namna wewe unajiandaa na kujipanga kupambana na mpinzani wako, na yeye pia hivyo hivyo ndo anajipanga kupambana na wewe. Ni mechi ambayo inahitaji akili ya hali ya juu, kujua kumsoma mpinzani wako wapi kwenye mapungufu yake, ili mchukue advantage kwa hayo mapungufu. Sio mechi ya kusema tu inabidi kushambulia shambulia tu, sababu mnaweza mkawa mnashambulia shambulia huko, katika kushambulia na wao wanapata nafasi ya labda ya counter attack, wanapata nafasi ya kupenyeza njia kwenye mipira kwenye njia, yanakuwa mengine. So ni mechi ambayo inabidi kutumia akili ya hali ya juu, concentration ya hali ya juu, ili kujua namna ya kuicheza.
Coach, kuelekea mchezo wa kesho, kuna wachezaji wanaweza kukosekana kwa injury ama matatizo binafsi?
Wachezaji wote wako wana utimamu wa kucheza mechi ya kesho, wako tayari, isipokuwa tu Juma ndo ambaye hakufanya mazoezi ya jana na tatizo ya mafua, lakini wengine wote wako tayari, isipokuwa kuna wengine fomu iko juu, wengine fomu iko chini, ni kawaida kwenye mpira, lakini wote wako tayari kucheza mechi ya kesho.